Katika hali isiyokuwa ya kawaida huko Zambia, mwanaume mmoja amewacha watu kwa mshangao mkubwa baada ya kumpa mkewe talaka kwa sababu ya kuwa na mazoea ya kuwapakulia majirani chakula. George Phiri mwenye umri wa miaka 49 aliamua kumwacha mkewe Tanta Zulu mwenye umri wa miaka 34 ambaye walidumu naye kwa ndoa ya miaka 20. Phiri aliamua kumshtaki mkewe mwishoni mwa juma katika mahakama ya Matero akidai ana tabia kugawa chakula, akiongeza kuwa amekuwa akiwapatia na watoto wa hao majirani. Akijitetea, Zulu aliambia mahakama kuwa mumewe alikuwa ni bahili na mkali hadi anafikia hatua ya kupima chakula kilichopo ndani ya nyumba kabla ya kwenda kazini. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mfawidhi Harriet Mulenga alibainisha kuwa sababu za kuachana kwa wanandoa hawa zina msingi, lakini kwa sababu mlalamikaji alisisitiza kwamba hataki mke wake, mahakama ilikubali talaka. Itakumbukwa tena nchini humo miezi kadhaa nyuma, mwanamke mmoja alishangaza mahakama baada ya kudai kuwa alitaka kumwacha mumewe kwa sababu ya kumpata amenyoa sehemu nyeti bila kumtaarifu. Kwa taarifa hiyo ya kushangaza ambayo ilichapishwa na vyombo vya habari nchini humo, mwanamke huyo alisema kuwa alikuwa anataka talaka kwa sababu aligundua mumewe ana mwanamke wa pili na yeye hangeweza kuvumilia ndoa ya wake wawili. Akiulizwa alijuaje kuwa mumewe ana mke wa pili, mwanamke huyo kwa jina Kali ni Chungu alisema kuwa siku moja alitaka kufanya mapenzi na mumewe, lakini akapigwa na butwaa baada ya kugundua kuwa alikuwa amenyoa nywele za sehemu za siri. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.